Mtazamaji wa Ayo TV, tunaripoti kutokea hapa ambapo inasadikika kama inaelezwa kwamba ndipo ambapo alikuwa akiishi marehemu Hamza, jamaa ambaye amehusika kwenye mauaji ya askari wanne, watatu akiwa jeshi la polisi na mmoja akiwa ni wale wa ulinzi, wale security. Na toka saa 11 ambapo tumefika hapa tulikuta tayari askari walikuwa wameshafika eneo la tukio ambao walikuwa wakiendelea na kazi yao huko ndani ya uchunguzi, na mpaka sasa hivi muda huu unavyozungumza na wewe hatujapata mtu yote wa kuzungumza naye, lakini alikuwepo mwenyekiti hapa pamoja na familia ambayo tayari yote imechukuliwa na jeshi la polisi ambalo limeondoka muda huu kuelekea kituoni. Ninapozungumza na wewe tayari polisi wameweza kuwachukua, na kama unavyoiona nyumba ndio ile pale, nyumba tayari imeshafungwa na wameondoka na wale ndugu ambao walikuwepo hapa. Na polisi tulipojaribu kutaka kuzungumza nao wakasema hawana lolote ambalo wanaweza kutueleza kwa sasa, na kuhusu yule mwenyekiti ama ndugu pia wamesema hawawezi kuzungumza kwa hivi sasa. Kwa maelezo ya awali ambayo tumepewa hapa ni nyumbani ambapo alikuwa akiishi Hamza pamoja na mama yake mzazi pamoja na ndugu zake wengine ambao ni kaka zake. Na moja ya vitu ambavyo tulielezwa ambavyo Hamza mara nyingi alikuwa akionekana navyo hapa mtaani ni pikipiki yake. Na wakati polisi wakiondoka hapa wameondoka na moja ya pikipiki ambayo pia inaelezwa ni ya Hamza. Ayo TV kwa sasa hivi tuko hapa na hichi ambacho ndo kubwa ambacho tumeweza kukipata kwa usiku huu, na for more updates endelea kutufuatilia kwa ajili ya kukupa taarifa zaidi kuhusiana na familia ya Hamza, lakini pia na umfahamu Hamza mwenyewe vizuri kwa mujibu wa familia na mengineo mengi. Naendelea kuletea update popote pale kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Millard Ayo. Mimi ninayeripoti naitwa Vido Vidox, niko na Katunzi TZA.